Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus. Uchawi ndani ya familia. Asanteni.
Witchcraft in the family.
Nilisema mambo makuu matatu ya muhimu sana.
I said three very important things.
Jambo la kwanza, kila familia Mungu huinua kuhani
The first, I said, every family, God raised a priest
wa kusababisha jina lake litajwe na kuabudiwa.
to cause his name to be called and to be worshipped.
Katika kila familia Mungu huinua mtu ambaye anamuinua kwa kusudi maalum,
In every family, God raises a person who is raised for a specific mission
ili ya kwamba ndani ya hiyo familia jina lake litajwe.
in order in that family his name to be mentioned.
Na hawa watu mara nyingi huwa wanakutana neema ya wokovu.
And normally these people encounter the grace of salvation.
Biblia inasema wazi ya kwamba hakuna ajaye kwangu isipokuwa amevutwa na Baba.
The Bible says, open, no one can come to me unless God has drawn him.
Ghafla unashangaa msukumo wa kumtafuta Mungu unakuwa ndani yako.
Suddenly you feel the drive to seek God is inside of you.
Hali ya kutembea na Mungu inakuwa ndani yako.
The situation of working with God inside of you.
Msukumo wa maombi juu ya familia
The drive of prayers for the family.
na maisha ya nyumbani kwako unakuwa ndani yako.
And the life of your family is with you.
Maana yake Mungu amekuinua kama kuhani
That means God has raised you as a priest in that family.
wa hiyo familia. Haijalishi unatoka kwenye nyumba ya Tera
Regardless, you come from the house of Terah,
ambaye ni mwabudu shetani kabisa, lakini kwenye nyumba ya Tera ndio alitoka Ibrahimu.
who was the devil worshipper completely. But in the house of Terah, there came Abraham.
Inawezekana kabisa umetoka kwenye familia ya watu wanaoabudu uganga na uchawi
It's quite possible you come from a family people worship witchcraft and it's sorcery beyond measure.
na ulozi upitao kawaida, lakini katikati ya hiyo familia lazima Mungu atamuinua Ibrahimu.
But in that family, God must raise Abraham.
Hili ni jambo la kwanza, usije ukalisahau.
That's the first thing you must say, don't forget.
Jambo la pili, kama ambavyo Mungu anainua mtu ndani ya familia
The second point, just as God raised someone in the family,
kama kuhani wa familia, ndivyo hivyo hivyo na shetani naye huinua makuhani ndani ya familia.
as a priest in the family, in the same way Satan raised pastors in the family.
Hii ndio habari mbaya pia.
This is bad news.
Wakati nyie mnamtafuta Mungu, mnafunga na kuomba, mnatoa sadaka kwenye madhabahu za Mungu, anainuliwa na mtu mwingine ndani ya familia ambaye anafungamana na uganga.
As you are seeking God, you fast and pray. You give an offering the altar of God. Someone else is raised in the family who is connected with witchcraft.
Na nikasema utawatambueje watu ambao ndani ya familia na wenyewe ni makuhani wa giza?
Our priest of darkness is
Ni pale ambapo utaona tu ndani ya familia anainuka mtu ambaye imani yake ni ya kishirikina.
a place when the family, there is someone who believes in superstitions in the family.
Shetani alipoangalia nani atakayenisaidia nipitishe ajenda zangu, anamuinua huyu mtu.
When Satan wants to look for someone to raise his agenda in the family, he raised that person.
Kama ambavyo watu wanakuja kwa wachungaji wanaunganishwa na madhabahu ya Mungu, ndivyo ambavyo naona unavyoenda kwa waganga wa kienyeji unaunganishwa na madhabahu za giza.
As people come to pastors, they are connected to the altar of God. In the same way you are going to native doctors, you are connected to the darkness altars.
So kama humtafuti Mungu makanisani na unamtafuta Mungu kwa waganga wa kienyeji, ni tafsiri ya wazi ya kwamba na wewe ni sehemu, ni mwakilishi wa madhabahu za giza ndani ya familia.
So if you don't see God in churches and you see God to native doctors, that means you are a representative of the altar of darkness in the family.
Jambo la tatu nikasema, vita vya kiroho ndani ya familia
The third point I said, spiritual warfare in the family.
ni vikali kwa sababu adui anatafuta nafasi ya kikuhani ndani ya familia.
These are fires because the enemy look for position of priesthood in the family.
So kuna watu ambao wanatamani kusimama na Mungu, haiwezekani.
So some people desire to stand with God, but it's not possible.
Wanatamani kufanya sawasawa na Mungu anavyofanya, haiwezekani.
They desire to go according to the will of God. Stand.
Wanaanguka, wanasimama, wanafanya hivi na hivi, yani maisha yao hayaeleweki ya kiroho yako namna gani, kwa sababu shetani anachotafuta ni nafasi ya kikuhani ndani ya familia.
They fall down and raise. They do this and that. Their spiritual life are not stable because Satan is looking for a position of priests in the family.
Na ndio maana unapookoka lazima ujitambue.
That's why when you're born again, you must come to senses.
Hebu mwambie jirani yako ulivyosema.
When you're born again, you must come to senses.
Wewe usiokoke tu kakaa namna hii kama mlenda. Yaani umeokoka usema, "Eh bwana, niko hapa."
Don't be born again and you sit like that.
Ufungi, uombi, kanisani una bidii ya kumtafuta Mungu, una bidii ya kusikiliza mafundisho.
You don't fast, don't pray. You have no effort to seek God. You have no effort to listen from teaching.
Wewe uko hapo unasema Mungu atanihurumia.
You are there. God will sympathize.
Na kuambia utamngoja.
I'm telling you, you will wait for him.
Mbona utangoja sana?
You'll wait for him a long time.
Lazima ujitambue.
You must come to senses.
Mitume walijitambua wao ni kina nani.
Apostles came to senses who were there.
Lazima ujue kwa nini umechaguliwa kwenye familia.
You must know, why are you selected in the family?
Kwa nini Mungu amekuokoa wewe hajaokoa ndugu zako?
Why God saved you, not others?
Kwa nini amekuokoa wewe akakufanya ukaisikia habari ya ufalme na sio ndugu zako? Lazima ujue. Unangoja muujiza.
You wait for a miracle.
Hakuna muujiza kwa wasiojitambua.
No miracle for people who don't come to senses.
Kuna mahali inafika ukishaokoka, hatua ya kwanza lazima ujitambue.
There's a point when you're born again. The first step, you must come to senses.
Na kitu cha kwanza cha muhimu cha kujitambua, you are a priest within that family.
And the first thing to know, kwamba wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani katika familia ile.
Wewe ni kuhani.
You are a priest.
Angalia ndani ya familia, je, kuna kuhani mwingine?
Look in the family, is there another priest?
Ukiona wako wengine waliookoka, mshukuru Mungu.
When you see there are others born again, thank God.
Unganeni mikono kumtukuza Mungu.
Join hands to thank God.
Ukiona hayupo, jua una kazi kubwa ya kufanya.
If you see there's nobody, no, you have a very great job to do.
Utakuwa na vita kuliko watu wote ndani ya familia.
You have battle than all people in the family.
Kitakachokuokoa ni kuijua neema ya Mungu.
What will save you is to know the grace of God.
Leo uchawi katika nyumba ya Yakobo.
Today, witchcraft in the house of Jacob.
Nani asiyemjua Ibrahimu hapa?
Who does not know Abraham, our father of faith?
Baba wa imani. Nani asiyemjua Isaka hapa?
Who does not know Isaac here?
Aliyemzaa Yakobo na Esau,
Who brought Jacob and Esau, the generation of blessings.
kizazi chenye baraka. Lakini ndani ya nyumba kuna uchawi na hakuna anayejua, hakuna anayefahamu.
But in the family, there is witchcraft. And no one knows, no one understands.
Mzee Yakobo, mwanzilishi wa taifa la Israeli,
The old man Jacob, the founder of the nation of Israel,
wakati anamkimbia ndugu yake Esau,
when he was running away from Esau, the brother,
wote mnajua namna ambavyo aliiba mbaraka wa Esau.
you know how he stole the blessings of Esau.
Mawazo yakamjia akimbilie kwa Labani mjomba wake.
So he thought to run away to Laban, his uncle.
Hakujua ya kwamba kule anapokimbilia anakimbilia lango la uchawi
He did not know that where he was running to, he was running to the gate of witchcraft.
ama anakimbilia lango la uharibifu.
He was running to the gate of destruction.
Akaingia kwenye nyumba ya Laban.
He got in the house of Laban.
Nyie wasome Biblia mnagundua
Readers can discover this.
akampenda Raheli sana
So he loved so much Rachel than Leah.
zaidi ya Lea. Akajiingiza kwenye vitanzi viwili.
So he got himself in the first knot
Kitanzi cha kwanza ni kujiingiza kwenye nyumba ya Labani, kwa sababu Laban alikuwa ni mpunga pepo.
is to get in the house of Laban, because Laban was a exorcist.
Laban alikuwa ni muhisiri,
Laban, he was an exorcist.
ni msoma nyota.
He was an astrologer.
Na haraka sana Laban alipomwangalia Yakobo akagundua huyu jamaa kuna kitu anacho ambacho hajajua.
And when Laban looked at Jacob, immediately he discerned this man had something he's not aware of.
Sikiliza, hii ilikuwa sio macho ya mwilini.
Listen, it was not a physical eye.
Alipoangalia kwenye ulimwengu wake wa roho akagundua kaka jamaa kamekuja, lakini kana mbaraka.
When Jacob looked in his spiritual realm, he discovered this man has come, but he has got a blessing.
Haraka sana niitumie nyota yake kujifanikisha mwenyewe.
Quickly, let me use his star to prosper myself.
Akamchukua haraka, akamwambia kaa nyumbani kwangu, fuga kondoo wangu.
So he quickly took Jacob and said, stay with me and keep my sheep.
Akajikuta ni mtumwa mwaminifu kwenye nyumba ya mzee Laban.
He found himself is a servant, is a faithful servant in the house of man Laban.
Kitanzi cha kwanza ndani ya nyumba ya Laban.
This is the first knot in the house of Laban.
Yakobo bila kujua anaingia kitanzi kingine kizito zaidi,
Jacob also did not know he's tying himself in a more tough knot.
ni kwa mjomba wake, lakini anaingia kwenye kitanzi kizito zaidi.
It's to his uncle. But he got another bond.
Anampenda mbeba mikoba
She loves much the one who inherited the charms of the father, of the uncle.
wa baba wa mjomba wake. Biblia inasema Yakobo alimpenda Raheli
The Bible says Jacob loved Rachel.
kuliko Lea. Yakobo amejiingiza kwenye kitanzi cha kwanza cha Laban,
Jacob entered the first knot in the house of Laban.
akaona haijatosha, akaenda akajiingiza kitanzi cha pili
He saw that not enough. So he got himself in another knot
kwa mwanadada Raheli.
to a lady, Rachel.
Sasa ngoja nikuonyeshe uchawi wa Labani na uchawi wa Raheli ulimwathirije Yakobo bila kujua.
Let me show you the witchcraft of Laban and the witchcraft of Rachel, how they impacted on Jacob without knowledge.
Namba
First, the first,
moja, Ulimfanya Yakobo
The witchcraft made Jacob to become a slave.
kuwa mtumwa. Uchawi ukishaingia ndani ya familia, unawageuza familia kuwa watumwa.
When witchcraft is a family, it makes the family slaves.
Yakobo yeye anafikiri anafanya kazi kwa ndugu yake,
Jacob thinks he's working to the uncle,
lakini kumbe ni mtumwa bila yeye kujua.
but not knowing he's a slave without his knowledge.
Anasema nimempenda Raheli, nataka nimuoe.
He says, I've loved Rachel. I want to marry her.
Anaambiwa miaka 7.
He's told, you have to work 7 years.
Anasema 7 tu, nipe kazi mwanaume.
He says, only 7 years? Give me a job.
Anapiga kazi miaka 7.
He works good 7 years.
Na maandiko anasema aliona kwenye macho yake kama kesho.
And the Bible says he saw in his eyes, it's like tomorrow.
Anamaliza namna hii miaka 7.
When he finished working 7 years, at night,
Usiku mzee Labani anamnywesha pombe,
Mr. Laban make him to drink wine
alafu anamuingizia Lea.
and then exchange the women.
Anaamka asubuhi, anaambia mbona nimepewa huyu makengeza,
He wakes up in the morning. He says, but I'm giving this one with squint eyes.
si niliyekuwa namtaka huyu.
You know the one that I loved.
Anaenda tena kwa Laban, anamwambia Laban, wewe umenipaje Lea?
He goes to Laban. Laban, he said to Laban, have you given to me Leah?
Mimi nilikuwa namtaka Raheli.
I loved Rachel.
Akamwambia hujajua, hatufanyagi hivyo kwetu.
He said, don't know. We don't do that in your home.
Tunaanza na mkubwa, tunafata mdogo.
We start marrying the older, then you got the young.
Anambia sasa nifanyeje?
So what can I do?
Ingia kwa huyu ukae siku 7 za eda,
He said, go to this one and be with that 7 days.
honeymoon.
In the honeymoon for 7 days.
Kaa siku 7, afurahi kama mwanamke mwingine.
Be with her for 7 days. Let her be happy like any other woman.
Anasema ndio hilo tu, akakaa siku 7.
Say only that? He says, okay, 7 days.
Kama umeshaniozesha mimi napiga siku 7.
So if I marry 7 days, he was there for 7 days.
Akakaa siku 7. Anamaliza siku 7, anaenda kwa mzee Labani tena.
After he finished 7 days, he goes back to Laban.
Sasa unasemaje kwa habari ya Raheli?
What do you say about Rachel?
Anasema ongeza 7 mingine.
You have to have to me 7 days, 7 years again.
Anasema hilo tu, lete mzigo baba.
Says, okay, in that, only that, I'll work 7 good years.
Akaingia kazini. Amefanywa mtumwa bila ye kujua.
He was made a slave without him being aware.
Usipojua madhara ya uchawi ndani ya familia,
If you don't know the impact of witchcraft in the family,
kuna watu mtajikuta ni watumwa wa ndugu zenu.
some of you will find yourself as servants.
Akapiga miaka 7 mingine, miaka 14 anamchuchumilia mchawi.
So you had to work again 7 years. So 14 years is only working to marry the witch.
Akamaliza 14, akapewa mwanadada Rachel.
So he finished 14 years. He was given a lady, Rachel.
Moyo wake, akili zake zote zikaelekea kule.
His heart, his mind, everything was towards her.
Hii inatuonyesha nini?
This shows us what?
Ni wazi kabisa, wengi wanaotumikia uchawi na ushirikina ndani ya familia
It's open. Many people are serving witchcraft and sorcery in the families.
mara nyingi ndio watu wanaopendwa kuliko watu wote.
In most cases, they are the most beloved in the family.
And you cannot discern them.
Na uwezo kuwatambua.
Nataka utafakari hivi, pamoja na upako aliokuwa nao Yakobo na mbaraka aliokuwa nao juu yake, lakini bado hakujua mifuko ya Raheli
I want you to imagine this. With all anointing of Jacob, with all the blessings bestowed upon him, but still, he did not know the charms of Rachel.
anayotembea nayo.
He did not know the idols of Rachel.
Uchawi huu ulimfanya Yakobo kuwa mtumwa.
This witchcraft made Jacob to become a slave.
Tuna watoto wa watu wengi wako mjini huku ni watumwa,
There are many children of people in the city, they are slaves.
wanafanya kazi wanavyoweza kufanya, lakini hawafanikiwi.
They are trying to work very hard, but they cannot prosper.
Walio nyuma yao ni kina Labani, wanawaangalia kwa mbali, wanasema hawa wamezaliwa wana nyota, hawa wamezaliwa wana vipawa, hawaendi mahali labda nife.
Those behind them are Labans. They look at them from afar. They say, these are born with the star. These are born with the talent. But they cannot go anywhere unless I die.
Kuna watu wako hapa wanajua ukipata maendeleo yoyote hapa mjini, kijijini wana taarifa.
Some people are here know very well. If you get any development in the city, they have their information in the village.
Wamejueje hujui?
How do they know? You don't know.
Unashangaa tu simu, hongera kwa simu mpya mwaya.
You are surprised. There is a call. Congratulations, you buy a new phone.
Unasema wamejueje?
You ask, what? How do they know this?
Hongera kwa gari, tunasikia una gari mwaya.
Congratulations, you have a new car. We've heard about it. How do they come to know that?
Wamejueje? Kina Laban walikuangalia kwenye lemani za kiroho,
Laban, when they look at you from the spiritual perspective, in the spiritual map,
ramani za kiroho. Kila hatua unaoenda ni kama monitoring spirit.
every step that you do, like in roho za kufuatiliziaji, you become a slave.
Unakuwa mtumwa. Kama kuna uchawi ndani ya familia na waabudu uchawi ndani ya familia, oh my God, hawa watu ndani ya hizo familia wanakuwa watumwa.
If there is witchcraft in the family, and the worshippers of witchcraft in the family, these people in the family become slaves.
Nenda hata Amerika hutafanikiwa, nenda China hutafanikiwa, nenda Arusha hutafanikiwa, nenda Mwanza hutafanikiwa, kwa sababu ndani ya familia kuna kuhani ambaye anajua kupitia tumbo lake watoto wake watazaa.
Go to US, you cannot make it. Go to China, you cannot make it. Go to Arusha, you cannot make it. Go to Mwanza, you cannot make it. Because in the family, there is a priest. A priest who knows his children, will come out.
Wewe unakaa una uzao, lakini wengine wanazaa.
You are there, you don't have children, but others get children.
Wewe unakaa una kazi, wanakaa wewe utaolewa lini?
You don't have job. They say, when you get married, you see like they're sympathizing with you.
Wewe unaona kama wanakuhurumia, kumbe siri ya kutokuolewa wanao wenyewe, maana wao ndio makuhani kwenye madhabahu za giza.
You know, the secret of you being single, they have it. Because they are the priests in the altars of darkness.
Yakobo alijikuta ni mtumwa
Jacob found himself a slave in the house of Laban.
kwenye nyumba ya Labani. Mungu atakutoa kwenye utumwa.
God will take you out of slavery.
Mungu atatoa kaka zako kwenye utumwa.
Will take your brothers out of family.
Kila mfumo wa kichawi kwenye familia uliowasababisha msifike mahali Mungu anataka, saa imefika, Bwana atakomesha haraka.
Every witchcraft system in the family that cause you to go nowhere. The time will come, God will abolish it quickly.
Na
And they will see.
wataona mkibarikiwa, wataona mkiinuliwa, wataona mkijenga na kukaa ndani yake, wataona mkioa na kuolewa, wataona mkipiga hatua ile Bwana anataka.
They will see you are blessed. They see you lifted up. They see when you are building and dwelling there. They see how you marry, get married. They see you make a step that God wants you to.
Kama ambavyo waliona ni bora wewe uharibikiwe
And they saw you for better for you to be destroyed because they are safety.
kwa ajili ya usalama wao. Ninakutangazia katika jina la Yesu, hata kama walichukua nyota yako wakaipeleka kwenye maporomoko, yuko Yesu aliyekuwa mwamba, mwamba wa miamba yote, ameamua leo hakuna atakayepinga.
I declare in the name of Jesus, even they took your star, they took their blessing. Amen. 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 Amen.
Nyota za watoto wako zinarejeshwa, nyota za uzao wako zinarejeshwa.
Amen. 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 Amen.
Sema amina wewe. Yakobo amekuwa mtumwa kwa sababu ya kujifungamanisha na Labani
Jacob becomes a slave because of connecting himself with Laban and Rachel.
na Rachel. Namba 2, uchawi huu
Second point, this witchcraft
ulitaka kumtoa Yakobo mikono mitupu.
wanted to take Jacob empty-handed from Laban.
Kwa tafsiri nyingine, uchawi huu wafanya watu maskini.
In other words, this kind of witchcraft make people poor.
Waombe lakini wawe maskini,
They pray, but they remain poor.
wahubiri lakini wawe maskini.
They preach, but they remain poor.
Anasema miaka hii 20 nimekaa kwako, kondoo zako wala mbuzi zako
I've been in your house. Your sheep and your goats, they never miscarriage.
wake hawakuharibu mimba, wala wanaume katika wanyama wako sikuwala.
They never miscarriage. Even the he goat I never killed.
Kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea.
What was taken by the wild animals not bring to you.
Mimi mwenyewe nimetwaa hasara yake, wewe umekidai katika mkono wangu. Ikiwa kilichukuliwa mchana au ikiwa kilichukuliwa usiku. Angalia jamaa alivyokuwa anateseka.
Look at how this man suffered.
Hii ilikuwa hali yangu. Mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako,
The 20 years I've been in your house,
nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili
I served you 14 years for your two daughters
na miaka 6 kwa wanyama wako.
and 6 years for your flock.
Nao umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu.
Now you would have sent me away empty-handed.
Hivi kumbe mtu anaweza akawa na Mungu na anateswa katikati ya uchawi.
Someone can have God and can suffer within witchcraft.
Kama hutajitambua utateseka.
If you don't come to senses, you will suffer.
Anasema kilichoniokoa ni Mungu kuwa pamoja na mimi
He said, what saved me is God to be with me
na baraka ambazo Mungu aliziachia kwake.
and the blessings that God released upon me.
Anasema ungelinifukuza mikono mitupu.
He said, otherwise you would have sent me out empty-handed.
Ikiwa kuna roho ya uchawi ndani ya familia yenu,
If there is the spirit of witchcraft in your family,
umaskini unakuwa sehemu ya maisha yenu.
poverty becomes part and parcel of your life.
Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu,
So when Rachel gave birth to Joseph, Jacob told Laban,
Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu
allow me to go home
na kwenye nchi yangu.
to my land.
Angalia Yakobo anachomwambia, nipe wake zangu na watoto wangu
See what Jacob was saying. Give me my wives and my children
niliyokutumikia niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia.
that I served to you, because you know my service to you.
Labani akamwambia Yakobo,
Laban said to Jacob,
iwapo nimeona fadhili machoni pako,
if at all I've seen favor in your eyes, stay, because
kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako.
I've known that God has blessed me because of you, for your sake.
Ukiondoka hiyo nyota,
If you leave that fortune, I become poor.
mimi nitakuwa maskini, nitabaki hapa nilipo.
I remain where I am.
Yusufu alikuwa ni alama ya mwana wa maachilio,
So Joseph was a sign of the child of release.
na ndio maana alipozaliwa Yusufu,
That's why when Joseph was born,
Yakobo akasikia, ondoka hapa.
Jacob heard, Get out of this place.
Lakini cha ajabu ni nini?
But strangely, Laban
Labani anataka bado kuendelea kutembea na nyota.
wanted to continue to use the star.
Huu uchawi ulimfanya nini mzee Yakobo?
What did this witchcraft do to Jacob?
Uchawi ulimfunga ufahamu Yakobo.
This witchcraft bound the understanding of Jacob.
Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia
And he said, lift your eyes now. And you see all the rams which leap on the flocks are streaked and speckled and gray spotted.
na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
For I've seen all that Laban is doing to you.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo
I'm the God of Bethel, where you anointed the pillar and where you made a vow to me.
na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa.
Now arise, get out of this land and return to the land of your family.
Kumbe wakati Mungu anamtokea Yakobo anamwambia ondoka baada ya kuzaliwa kwa Yusufu,
Not knowing when God appeared to Jacob after the birth of Joseph, it was the voice of God.
ilikuwa ni sauti ya Mungu. Lakini kwa sababu ufahamu umefungwa,
But because his understanding was bound, it remained.
akabaki pale. Watu wakipigwa na uchawi ndani ya familia wanafungwa ufahamu.
When people are attacked by witchcraft in the family, they are bound their understanding.
Unalikuta li mwanaume lina miaka 46 hataki kuoa,
A man 40 years, 46 years, and he is not is single.
wala hana mpango wa kuoa.
He's not having plans to marry.
Shawishi unavyoweza, kakaa tu namna hii.
Convince them as you can.
Ni ndugu zako wangapi wamefungwa ufahamu?
How many of your siblings are tied their mind?
Pengine hata wewe mwenyewe umefungwa ufahamu kwa sababu ya uchawi.
Perhaps you are also tied in understanding because of witchcraft. Let me show you something else.
Huu uchawi ndani ya familia ulimtesa sana Lea bila yeye kujua.
This witchcraft in the family really tortured Rachel without her knowledge.
Lea alinyang'anywa kupendwa.
Leah
Lea akafikiri ngoja nimzalie huyu jamaa labda ndo atanipenda.
thought, maybe if I can have children, I'll be loved.
Lea akazaa mtoto wa kwanza, mwanaume bado hamkubali.
Leah had the first child. Still, she was not accepted.
Akazaa mtoto wa pili, mwanaume bado, na majina yote yote kina Naftali, kina Dani, hao ni watoto wa Lea.
She had the second born child, but and all the names.
Anawazaa ili apendwe mwaya,
She has children to be loved.
na bado kwa kadi anavyozaa anachukiwa.
The more she has more children, she is hated.
Kumbe mwenzake hamtaji Mungu wake, mwenzake ana vinyago.
Not knowing the other one has idols.
Rubeni akaenda siku za mavuno ya ngano. Maana kila mtoto aliyezaliwa,
Every child born,
Lea alikuwa anampa majina kama alama ya faraja, yamkini mume wake atampenda.
Leah gave them the names as a sign of comfort.
So ukitaka kuyajua majina ya watoto wote, nenda kaangalie majina, utagundua kwa nini anamuita Rubeni, kwa nini anamuita Naftali, kwa nini anamuita Dani. Majina yote aliyokuwa anamuita anatafuta upendo kwa mume wake.
All the names Leah gave to children, she was looking for love from the husband.
Wapi? Hapa sasa.
Now here,
Rubeni akaenda siku za mavuno ya ngano, akaona tunduja kondeni, akazileta kwa Lea mamaye. Unaona upendo wa mtoto kwa mama yake.
the love of the son to the mother.
Ndipo Raheli akamwambia Lea, nipe mimi baadhi ya tunduja za mwanao.
Give me some of your son's mandrake.
Ni kama Lea akafunguliwa mdomo. Angalia Lea anachosema.
It's like Leah will say something.
Lea akamwambia, je, ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu, na hata wataka kuzitoa tunduja za mwanangu pia?
Look, Leah said.
So kwa tafsiri nyingine, Lea alikuwa anajua kabisa mgumu ninaokutana nao ni Raheli cha.
That means Leah knew that the difficulty she was facing, Rachel was involved.
Na si kwamba amemnyang'anya kwa kumshika namna hii.
Not grabbed by take like this, in the spiritual realm, and the idols she kept.
Ulimwengu wa roho na vinyago alivyonavyo. Anasema ni jambo dogo kuninyang'anya mume wangu, hata wataka kuzitoa na tunduja za mwanangu.
He said, it's a small matter to take away my husband. Now, you want to take my mandrakes or my son.
Yaani unanichukulia mume na bado unataka kuwafanya watoto wangu watumwa wako.
You take my husband. Again, you want to make my sons your slaves.
Usicheze na uchawi ndani ya familia.
Don't play around with witchcraft in the family.
Huu wivu unaouona uona wa baba mdogo, baba mkubwa, wa juu mkuu, sijui wa mashangazi, usicheze nao.
The jealousy you see with the elder fathers, elder uncles, aunts,
Ni heri umtafute Mungu, usimame na Mungu.
better you seek God and stand with God.
Mama anasema mtoto wangu lazima anufaishe.
The biological mother says, my son must benefit me.
Mke anasema na mimi sikubali, lazima mtoto mume wangu anifurahishe.
The wife says, no, my husband must please me.
Haya, ofisini nao wanasema hatukubali, bosi lazima atupe nafasi.
In the office, they say, no, our boss must give us chance.
Unafikiri hao wanawake wanajua kuloga, hawajui kulogwa?
So these women know how to be witched, don't know how to be witched.
Yes. Kama ni mwanaume huko hapa nisikilize vizuri.
If a man were here, listen.
Kama huna Mungu, aise utakufa kabla ya muda.
If you don't have God, you die prematurely.
Na ndio maana wanaume wanaongoza kufa.
That's why men die early.
Tuna wajane wengi kuliko wagane.
We have more widows than the widowers.
Wewe una Mungu unang'ang'ana na madili, mama, baba we.
You don't have God and you cling on.
Madili unalogwa.
You are bewitched.
Bado na michepuko nayo haijakuloga.
And also the mistresses will come to bewitch you.
Haijakutengeneza.
The concubines also not dealt with you to forget about your wife.
Usahau mke wako. Lakini nakuhakikishia kwa jina la Bwana wa majeshi, kaka yako atawekwa huru, mjomba wako atawekwa huru, mdogo wako atawekwa huru kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli.
But I want to assure you by the name of the Lord Jesus. Amen. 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 Amen.
Sema siku ya leo, katika jina la Yesu, kila kuhani wa giza kwenye familia yetu tunamvua hilo vazi kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, katika jina la Yesu, kila kuhani wa giza kwenye familia yetu tunamvua hilo vazi kwa jina la Yesu.
Na leo ninainuka leo kama kuhani wa hii familia kwa jina la Yesu.
Na leo ninainuka leo kama kuhani wa hii familia kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Kristo Yesu, ninatangaza upanga wa Mungu na shoka la Mungu likate kila shina la uganga kwenye familia,
Amen.
liangushe kila madhabahu.
Amen.
You spirit of witchcraft, uliyeshika miguu yake, uliye hapa ukasema hataenda mahali popote, waliofunga tumbo la uzazi wanaliachia. Naona mtu ambaye wamekamata nywele, wameshika na kitovu. Nisikilize, ulipozaliwa nywele zako na vitovu walikamata wao, na ndio maana wanasema wana uhalali. Sikia neno la Bwana saa hii, Yesu Kristo anakufungua katika jina la Yesu. Be free now. Fire, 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 Holy Ghost. Kama unavyonisikia na kufungua, kabla ya mwaka huu ukasaini mikataba, kabla ya mwaka huu ukasaini mikataba katika jina la Yesu aliye hai. Receive it, receive it, receive it now, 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 Holy Ghost. Mwingine ananifuatilia yuko nje ya nchi, wamekuloga hadi huko, na ndio maana unaota ndoto wakati mwingine huko Tanzania kwenye vijiji vya kwenu. Katika jina la Yesu aliye hai, ninakufungua, ninakufungua now, now, now. Kwa kusudi hili Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Nasema azivunje kazi za shetani. Kila kazi ya shetani kwenye biashara yako inavunjika sasa. Now, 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 now.
Nashukuru Mungu kwa sababu na mimi ameniona. Mimi nilikuwa nimefungwa fahamu, lile somo la ufahamu limenifungua sana. Mimi nilikuwa napoteza network sana, yaani inapoteza kumbukumbu kiasi kwamba napotea mpaka nyumbani. Naweza nikapita hata nyumbani bila kufahamu. Tangu siku ile ya ili somo la kufunguliwa ufahamu, nimesikia mwepesi, kwa sababu ilikuwa ikinipa changamoto. Naweza nikazungumza labda na mtu, nampa story fulani, alafu ghafla ile story kanipotea kichwani, alafu namuuliza, alafu nakaa namuuliza, hivi nilikuwa nakuambiaje?
Unaama.
Namshukuru Mungu kwa sababu hata uwezo wa kufikiri ulikuwa ni mdogo. Alitokea rafiki yangu yeye akaniambia ukweli, alo, kichwa chako ni kizito. Inauma kuambiwa kichwa kizito, ndio hata mimi iliniuma, lakini nikasema kwa nivumilie nipone. Kweli alikuwa ananiambia ukweli kwa sababu ni mtu ambaye tunafanya naye kazi. Ananiambia, Mary, weka mahesabu fulani fulani. Nasahau. Yaani tumia kwenye simu kabisa, yani nasahau. Ulishaweka mahesabu vizuri? Ah, nishasahau. Asema alo, yani nenda huko kafunguliwe bwana, hii sio kawaida. Kwa namshukuru Mungu tangia pale, kwanza ni mwepesi. Kwa mara ya kwanza kabisa na mimi naishi kwa amani. Namshukuru sana Mungu, nimefunguliwa na maisha yangu.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba.
Na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus.